Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kama nafahamu kwamba kwanza mchakato wenyewe wa kuanzisha ACT haukuwa ni mchakato wa kawaida. Ulikuwa ni mchakato uliotokana na mapambano ambayo tulikuwa nayo kwenye chama ambacho tulikuwemo, na mapambano yale yakawa yamehitimishwa kwa mimi pamoja na wenzangu kufukuzwa. Kwa hiyo mwezi Novemba 22, 23, usiku wa Novemba 22 kuamkia 23, nilifukuzwa chama nilichokuwemo, na kulikuwa kuna mjadala kadhaa, tunafanyaje? Mimi pamoja na wenzangu Profesa Kitila, Mwigamba na watu wengine. Unaenda, kulikuwa kuna option ya CCM, kulikuwa kuna option ya baradhi ili kubakia tulipokuwemo, kulikuwa kuna option ya kujiunga na chama kingine ambacho tayari kipo, na kulikuwa kuna option ya kuanzisha chama, kuanza upya. Na nakumbuka tulikuwa tumekaa watu watatu nyumbani kwangu Masaki, mimi, Profesa Kitila na Maria Sarungi. Mimi na sita, yani nadhani kwamba labda the best option ni kurudi kwenda kule kurudi Chadema. Na Maria na Profesa Kitila anasema nope, tuanze upya, tuanze upya. Na hata ili jina la ACT ni jina ambalo alipendekeza jina ni Maria. Uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunayo. Ni maneno ambayo Maria Sarungi aliyatumia sana wakati mimi na sita sita. Sababu uwezo unao wa kuenda kuanzisha chama pamoja, sababu unayo, umefukuzwa, na nia unayo, mabadiliko ambayo unayataka, una sita nini? Kwa tukaiweka na hiyo section kwenye hotuba. Kwa hiyo it was exciting. Very very exciting. Nakumbuka ule mkutano tulienda kufanya uzinduzi Diamond Jubilee. Ilikuwa mkutano mzuri sana, na kama nilivyoeleza tulichukua wataalamu kutoka Senegal kutusaidia mchakato mzima. Na kumbukeni kwamba huo mkutano ndio tulibadilisha na jina la chama kutoka ACT Tanzania kwenda ACT Wazalendo, ambayo ilitokana na utafiti ambao ulikuwa umefanywa na hao wataalamu kutoka Senegal wakishirikiana na Emmanuel Mvula, wakati huo akiwa tu ni mwanasheria wangu binafsi kabla hajawa mkuu wa sera kwenye chama. Sasa tumemaliza tukachukua majukumu tu, lakini tumeanza wakati mgumu, tumeingia mwaka wa uchaguzi. Na uchaguzi wenyewe una majabari wawili, una Ukawa huku, una CCM huku. Mnapimaje, mnapitaje nyinyi katikati? Ilikuwa challenge kubwa sana. Lakini Mungu akatusaidia, tukapata mbunge mmoja, tukapata halmashauri moja, tukapata madiwani 48 nchi nzima. Na hiyo inapaswa kuwa ni spirit ya wanasiasa wote. Mwanasiasa usisubiri kusukumwa na wenzio ili kuweza kupisha nafasi. Kiongozi unapaswa ujue wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Na mimi naamini huu ni wakati wangu sahihi wa kutoka. Kwa hiyo hatujapata 100% ya tuliyotarajia, hatujapata. Kwa Kwa mfano, tumefanikiwa kuwa na mbunge mmoja tu, sasa hivi tuna wabunge wanne bungeni. Tuna wabunge wanne na tumetoka mmoja mpaka wanne. Huwezi kusema hayo ni mafanikio makubwa, kwa sababu katika hali ya kawaida ilitakiwa angalau tuwe na wabunge wasiopungua 30, kwa sababu Zanzibar sisi tuna hakika ya kushinda majimbo 29 kati ya 27 kati ya majimbo 50. Huku bara hatupaswi kukosa chini ya wabunge 20 mpaka 25 mpaka 30 kulingana na mazingira ya kisiasa yanayopaswa kuwa. Lakini hatujafika. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ngoja nisubiri mpaka tufikishe wabunge 30 ndio nitoke. Hapana, hapana. Atakuja kiongozi mwingine ambaye atatufikisha huko. Lakini pili, kuna faida ya kutoka. Uone wengine wanafanyaje, na inawezekana huko kutoka ikawa ina kheri zaidi kwenye chama. Lakini point ya msingi sana ambayo na insist kwa wanasiasa wenzangu ndani ya chama na nje ya chama chetu, lazima ujue wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Usisubiri wenzako wakusukume, kwa sababu ukisubiri wenzako wakusukume, kutoka kwako hakutakuwa kwa heshima. Wakikusukuma hawatakuja tena kukutaka ushauri. Kutoka kwangu navyotoka sasa, naamini kwamba viongozi wenzangu itafikia tu wakati niko zangu Mwandiga, nimekaa ngongo ngongo ngongo, hili ulifanyaje? Ulitupitisha njia hii, ulipitaje? Lakini nikisubiri mpaka nisukumwe, sasa bana, kesi imetosha bana, toka ingia mwingine, hawatakuja kunitaka ushauri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hamna kitu kipya ambacho naweza kukifanya hata nikipewa miaka 30 mingine ndani ya ACT Wazalendo. Wanachama wamepokeaje? Wanachama wamegoma. Lakini na mimi nimewagomea. Niwaambie, nisipoheshimu katiba mimi, hamna kiongozi mwingine wa ACT atakayekuja kuheshimu katiba. Kwa hiyo lazima mimi niweke msingi. Kiongozi wa kwanza wa chama kaheshimu katiba. Kwa hiyo yote atakayekuja ataambiwa alikuwepo Zitto hapa akatoka, we nani? Utatoka tu. Lakini tusipoweka huo msingi vizuri, watakuja wengine ambao watang'ang'ania. Na haina maana kwamba watu hawatang'ang'ania, kwa sababu ni binadamu, tuna hulka ya kutotofautisha matakwa binafsi na matakwa ya taasisi. Ingekuwa ni matakwa yangu binafsi, labda ningebakia, sababu chama kimekuwa, chama kiko pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Chama sasa kimeenda kwenye majimbo yote 264, kimeenda kwenye mikoa yote. Kwa vyovyote vile, kwa mazingira tunayoyaona ya kiuchaguzi hivi sasa, tutaenda kuwa na wabunge Zanzibar kwa vyovyote vile, ama tutaunda serikali au tutakuwa sehemu ya serikali tukiwa na mawaziri wengi zaidi. Katika mazingira hayo kibinadamu, ningesema mimi sitoki. Natoka aje wakati ndo tunaenda kupata faida sasa ya nini? Lakini unaiangalia taasisi kwamba nisipotoka atakuja wengine watagoma kutoka. Unaiangalia taasisi kwamba pamoja na mazuri yangu yote na makando kando ambayo yanaweza yakaifanya taasisi ishuke, ukiwa umetoka yale makando kando yako hayataiathiri taasisi. Mazuri unaweza kuendelea kuyasukuma kwa kushauri wenzako, lakini makando kando hayatakiathiri chama. Kwa hiyo ni swala la kujipima kati ya wewe na taasisi. Kwa hiyo wanachama wamegoma kabisa, haiwezekani. Juzi tulikuwa na kamati kuu nzima almost. Sasa haiwezekani. Hii katiba ipo kwa ajili yetu, tuibadilishe. Naambia hapana, haiwezekani. Na mkiibadilisha tafuteni huyo mtu wa kugombea, sio mimi. Sababu si lazima nijaze form, lazima nigombee, lazima niweke sahihi yangu. Mimi simo, sigombei. Kwa hiyo ni lazima sote kwa pamoja tukubaliane kujenga. Na mimi hoja yangu ni nyepesi sana kwamba kama katika miaka 10 ya kiongozi wa chama nimeshindwa kutengeneza watu ambao wanaweza wakachukua nafasi hii na chama kikawa salama, then sifai kuwa kiongozi. Kama katika kipindi hichi nimekaa kwa heshima, na uhakika gani kwamba baada ya kuchaguliwa tena Taendelea kuwa na heshima hiyo. Ndio hiyo hoja niliyosema hapo mwanzo kwamba kiongozi wa kisiasa lazima ujue wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Usisubiri wenzako wakulazimishe kutoka. Wewe mwenyewe ni lazima usome mazingira ya kisiasa, useme hapa niko at the highest level, wakati wangu wa kustep aside, wengine waingie, msukume chama mbele kwa heshima kubwa, na naamini kabisa kwamba tutaweza kufanya vizuri sana huko tunakokwenda.
Hakika ndugu Zitto Zuberi Kabwe ana kiacha chama kwa nafasi yake ambayo ya kiongozi wa chama na sifa kubwa kabisa. Sifa moja ni kuonyesha ni namna gani unapokuwa kiongozi ukakitumikia chama, kufika muda ukaheshimu katiba ya chama, unajenga na kutanua demokrasi pana katika chama, na kitu ambacho ni kielelezo kwa vyama vingine. Sasa kutegemea kama chama cha upinzani naweza kwenda na kiongozi wa chama akafika akasema mimi hapa na muda umri anao wa kufanya zile shughuli, lakini akasema ameheshimu, sasa napisha wengine waendelee nafasi hii. Kwa hivyo hii inatujengea afya kubwa katika chama. Kwa hivyo ni mfano wa kuigwa kwa vyama vingine ndani ya Tanzania, jinsi gani unafikia pahala basi unatoa fursa kwa wengine, kwa sababu kiongozi unajenga taasisi, na unapoongoza taasisi na kukamilika, ndani ya taasisi kuna na wengine ambao wanaweza kufanya yale ambayo kiongozi amefanya. Kwa hivyo sifa yetu moja hiyo hapo, ambayo mabadiliko ambayo tunakwenda nayo mara hii, tutakwenda kwenye uchaguzi kwa heshima kubwa kabisa, akiwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe kujiuzulu nafasi yake, na kabla hapo kwenye vikao vyetu vinavyofuata vya halmashauri kuu vinavyoendelea kabla kuingia katika uchaguzi wa chama, basi fursa kwa wengine yoyote ambayo wanaotaka kugombea nafasi ile ya kiongozi wa chama itakuwa wazi, na nafasi nyingine zote katika chama zile ambazo zinachaguliwa ama na kamati kuu na mkutano mkuu zitakuwa wazi na fursa pana ya kuweza kutoa nafasi ya watu kugombea. Kwa hivyo hii ndio sifa moja kubwa ambayo tutamkumbuka kiongozi Zitto Zuberi Kabwe kwa kutujengea utamaduni huu wa kuheshimu mihula katika chama.
Kabwe kwa maono yake, kwa mitazamo yake, kwa hisia zake, kwa imani yake kwa wanawake, amekuwa amejipambanua, amekuwa ni kiongozi wa kupigwa mfano katika taasisi yetu. Mimi Halima nilikuwa kwenye chama cha CUF wakati huo kabla Shusha Tanga ilivyokuja. Tumemuona kiongozi huyu alobeba chama hichi kwa uhodari wake, kwa dhamira yake, alivyotuhamasisha sisi wanawake, na ana imani kubwa na wanawake, na kwa sababu tu wanawake tunaweza. Niseme kwa mifano iliyoko dhahiri, kiongozi katika chama chetu, katiba zetu, kiongozi ana nafasi zake za uteuzi. Anapoteua kiongozi, kwa sababu hasemi maneno tu, anasema na vitendo. Anapoteua wanawake, anapoteua nafasi, anawapa kipaumbele wanawake. Nikwambieni tu waandishi, mmeona miezi iliyopita aliteua baraza kivuli, tunaita wasemaji wa kisekta, ni 52% ya wanawake, na si wanawake tu, wanawake wakiwa ni vijana. Haya maeneo mawili anayaona, kwa sababu taasisi yote imara inajengwa na wanawake na vijana, na ndio maana mkaiona ACT kila uchao inazidi kuimarika, kwa sababu hayo maeneo mawili yanapiganiwa vizuri sana. Nini niseme, kwa sababu kiongozi anastaafu, anaondoka nafasi, na hiyo ndo sifa ya huyu mwamba, tunamuita mwamba. Si mpenda kung'ang'ania madaraka, anazalisha viongozi, anakuza viongozi na wala hapapatikii. Katiba imesema miaka 10, miaka 10 anaondoka ACT au anaacha nafasi akiwa ametujenga wanawake, tunathubutu. Mimi mnaniona hapa Halima Ibrahim, nimegombea ubunge katika jimbo, sio viti maalum, na anatuondosha yale mawazo mgando ya kwa labda sisi tuwe ni watu wa siku zote wa kugombea kwenye viti maalum. Anatujenga na anatujenga kwa misingi.
Tuweze na tunaweza, na tumeona ACT inavyomjenga mwanamke na ACT inavyomuinua mwanamke.
Kwa sababu hatuna ushahidi, hatuna evidence ya ambaye aliwahi kuondoka afu chama kikafa. Kwa sababu tuna vyama hapa ambavyo viongozi wao waanzilishi waliondolewa kwa nguvu, na kweli vyama vilitetereka, lakini hatuna ushahidi wowote wa chama ambacho kiongozi ameongoza halafu akaondoka chama kikafa. Na tuna mfano mzuri sana, kwa mfano Chadema. Chadema kiongozi wao wa kwanza Mzee Mtei kaongoza miaka 5, kamaliza, kamwachia Mzee Bob Makani, chama kikufa. Mzee Bob Makani kaongoza miaka 5, kamaliza, kamwachia Freeman Mbowe, chama hakikufa. Hawa hawakuwa pushed out. Lakini nenda kaangalia vyama ambavyo watu wao wamekuwa pushed out. Njoo CCM, Mwalimu Nyerere kaingia Mwinyi, kaingia Mkapa, kaingia Kikwete, kaingia Magufuli, Mwenyezi Mungu akamchukua katikati, kaingia Samia. Kwa hiyo unapokuwa na mfumo ambao viongozi wanaondoka kwa heshima, uwezekano ni mkubwa sana wa vyama kukua zaidi. Na ushahidi upo, yani hatuna ushahidi wa viongozi ambao wameondoka kwa heshima vyama vikafa, ila tunao ushahidi wa vyama vikubwa viwili ambao viongozi wameondoka kwa heshima na vyama vyao vimekuwa zaidi. Kwa hiyo likelihood kwa sisi kama ACT, viongozi ambao tutaondoka sasa kipindi hiki tukawapisha wengine, maanake ni kwamba nafasi ni kubwa zaidi ya chama chetu kukomaa zaidi ili kwenda mbele zaidi. Lazima kwanza sisi kama vyama tujiimarishe kitaasisi, tuaminike kwa watu. Watu waone kwamba hawa tukiwakabidhi serikali wanaweza wakaongoza serikali. Tumefikia hali hiyo Zanzibar kwa upande wetu sisi kwa 100%. Leo hii Zanzibar mnaweza mkapiga kura, CCM ikatoka ikaingia ACT Wazalendo, na wala mtu asipate shida, asikose usingizi, kwa sababu tumefikia hali hiyo kwamba unaweza ukaitazama ACT ukaiona serikali, ukamwona rais, ukamwona makamu wa pili, ukaona mawaziri, ukaona spika, ukaona kila kitu. Hali hiyo huku bara ni hali ambayo inabidi tuijenge na kuimarisha. Huipati ndani ya chama kimoja. Na ndio maana sisi mnaona toka mwaka jana tulizindua baraza kivuli la mawaziri kwa ajili ya kujenga hiyo hali, kujenga taswira ya kuwa tayari kuongoza nchi. Na kutokana na baraza kivuli la mawaziri linavyofanya kazi hivi sasa, ninaridhika sasa kwamba wananchi wakakosea kidogo tu wakatupa madaraka, hawatakosa usingizi, wataweza kuongoza kwa sababu unaiona serikali. Baada ya miaka miwili ya kazi, haikuwa kazi rahisi kuunda baraza kivuli, tumehangaika. Unataka upate taswira ya nchi, uwakilishi wa kijiografia, rika, jinsia. Tumejaribu na kujaribu mabadiliko hapa, mabadiliko mpaka tumeipata. Sasa hivi setting iko very clear kwamba tunayo. Sasa ukipata chama kingine na chenyewe kikaweza, chama kingine cha upinzani kikaweza kuwa na serikali, ukiiona unasema hii ni serikali, basi tunaweza tukapiga hiyo hatua ya kuhakikisha kwamba tunapata hiyo democratic maturity hapa Tanzania. Kwa ni juhudi ya kwanza, vyama kujijenga kama taasisi. Juhudi ya pili, vyama kusemea watu, kuwa na issues. Na kama mnavyojua sisi ndio chama ambacho kinaheshimika kwa kuwa issue based. Siasa za issues haziuzi, hazina amsha amsha, kwa sababu ni maswala, lakini unatakiwa uendelee na kuendelea mpaka watu wazoee kwamba ikijadiliwa hoja ya Hifadhi ya jamii au bima ya afya, watu hawaangalii kwingine kokote, wanaitafuta ACT kwa sababu imejitanabaisha na hoja hiyo, unajua utapata mbadala. Tumeweza sisi, hatuko bungeni kwa wingi, tuna wabunge wanne tu, lakini tumeweza kuizuia mswada wa bima ya afya kujadiliwa bungeni mara tatu kutokana na uzito wa hoja. So tunatakiwa tuwe na hoja kama hizo kwenye masuala ya uchumi, tuwe na hoja kama hizo kwenye masuala ya kijamii, tuwe na hoja kama hizo kwenye masuala mengine. Juzi tulikuwa tuna miswada mitatu ambayo imejadiliwa bungeni, miswada ya vyama vya siasa na uchaguzi. Laji ni miswada ya uchaguzi, sheria ya tume, sheria ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria za vyama. Kila chama kiwa na mkakati wake wa namna gani ya kutaka mabadiliko. Sisi tuliamua toka mwaka 2022 to engage, to engage, to engage, to engage. Miswada imetoka haina hoja zetu except moja ya watu kuchaguliwa bila kupingwa. Manake baada ya uchaguzi sisi tulienda mahakamani. Mzee Bashange, naibu katibu mkuu wa chama, alikwenda mahakamani kuzuia ya mambo ya watu kupita bila kupingwa, kwa sababu wanachama wetu walitekwa tekwa sana Ruangwa kule. Mwanachama wetu alitekwa akaja kutupwa huku Mkuranga. Yaani watu wa CCM walikuwa wanataka wapite bila kupingwa, wasifanye kampeni, wanawateka wagombea wa upinzani au wanaweka wagombea ambao sio, na kadhalika. Kwa watu 28 wakapita bila kupingwa. Tukamwelekeza naibu katibu mkuu aende mahakamani. Akaenda mahakamani, tukashinda mahakamani. Mahakama ikasema kwa mujibu wa katiba hakuna kupita bila kupingwa. Kama rais akiwa peke yake aenda kupigiwa kura ya ndio au hapana, iweje mbunge na diwani wasiende kupigiwa kura ya ndio au hapana? Kwa tukashinda mahakamani. Hilo tu ndo serikali ikaliingiza kwenye mswada kwamba jambo ambalo la mabadiliko, hilo tu moja. Kwenye tume wakagusa nusu nusu, sheria ya uchaguzi wakagusa nusu nusu. Katika hali ya kawaida watu mngehamaki, mkabita watu barabarani, tukasema no, to engage. Hizi tuna hoja, twendeni kwenye kamati. Tukaenda kwenye kamati na kamati kuu ikasema nenda wewe mwenyewe kiongozi wa chama. Na mimi nilipofika kule kwenye kamati nikawaambia wajumbe wa kamati, kamati kuu ya chama imeniagiza mimi nije. Mimi ndio kiongozi wa juu kabisa wa chama chetu. Maana yake ni kwamba chama chetu kinawaheshimu sana nyie. Kinaona mtaweza kufanya mabadiliko. Tukapeleka hoja 10. Tataja tu baadhi. Ya moja ya tume, mwenyekiti na makamu na wenyewe waingie kwenye mchakato, wasiteuliwe tu na rais moja kwa moja. Katibu wa tume, mkurugenzi wa tume asiwe katibu wa kamati ya usaili kwa sababu ana conflict of interest. Huyu wakurugenzi wa halmashauri wasitajwe kwenye sheria kwamba wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Tume iwe na haki ya kuteua mtumishi yoyote wa umma au Mtanzania mwingine yoyote mwenye sifa. Tuweke sifa tu pale, alafu tume ndio itakayoteua. Na uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na NEC. Mbunge mmoja akasema lakini sasa mwaka huu tayari mchakato umeshaanza wa uchaguzi, kama no problem, hatutungi sheria kwa ajili ya mwaka huu, tunatunga sheria kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo tutunge sheria kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na NEC. Alafu chaguzi zingine, uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu maandalizi yameshaanza, TAMISEMI na NEC washirikiane, iwe ni kama sehemu ya mpito, lakini baada ya hapo chaguzi yote wa NEC. Tukamaliza hoja zetu, tukawapa heshima. Hoja 10 tulipeleka na mengine mapingamizi na kadhalika, jumla hoja 10. Mabishano yakaendelea, yakaendelea, mjadala ukaendelea, ukaendelea. Sheria imetungwa katika hoja 10 tulizopeleka kwenye kamati. Hoja 6 zimechukuliwa vile vile ambavyo sisi tulitaka. Yaani wamehamisha maelezo yetu sisi ACT wakayaingiza kwenye sheria kama yalivyo. 6. 4 tukashindwa. Ruzuku ya vyama tukashindwa na mambo mengine mengine. Sasa sisi tunasema kwamba sawa, ukiwa unamdai mtu shilingi 100 akakulipa shilingi 60, hauzikatai zile 60 akukuletea. Akuletea bana 60 bana, unachukua kwanza 60 unatia mfukoni, afu dai 40 zilizobakia. Pragmatism, na ndio approach yetu ambayo tumeitumia. Tunataka mabadiliko madogo ya katiba ili baadaye tuende kwenye mabadiliko makubwa ya katiba. Tumepewa miswada hii, tumechukua hizi.
Baada ya maboresho ambayo tumeyafanya, halafu tunakwenda tunadai zaidi, kwa sababu usipofanya hivyo hutapata chochote. Na imetutokea 2014 haya ambayo tunalalamikia leo, 2014 yalikuwa yao yameshaingia kwenye mabadiliko madogo, tukakataa, tukasema twende, tunataka katiba mpya, katiba mpya mpaka leo hatujaipata, mabadiliko hayo yote hayakutokea na kadhalika. Sasa mpaka mnajikuta mnadai nini sasa? Sasa ni muhimu sana, pamoja na changamoto zozote ambazo zinaweza zikatokea, msitoke kwenye reli ya kuwa na masuala. Na hiyo tumejitahidi sana sisi kama chama. Inatucost wakati mwingine tunakaa tunajadiliana ndani, bana too much bana. Tunaongea kama NGO bana. Yaani sisi tunashauri, tuna nini, unatoka kukutana na wataalamu waambia hamnaga mabadiliko ya haraka. Shikeni hapo kwenye kwanza, mjitofautishe na wengine, kwamba hata mwandishi wa habari kutafuta anajua kwamba hawa ni masuala, hawa watataka hivi hivi hivi, watakosoa, watatoa na mbadala, hawa watakosoa, afu watasema tutaenda barabarani. Lazima yaani utaona tu hivyo tofauti, na tumejitahidi kwenye hilo. Kwa hiyo pia hilo ni la muhimu sana kuelekea kwenye mabadiliko, kwamba lazima watu wajue nyinyi mnasimamia nini. Kama nyinyi kila siku ni wakupinga, ina maana hamna chenu. Chenu nini? Kwa lazima mjitahidi, mnapinga na mnatoa mbadala. Na sisi hiyo ndio tumekuwa tukijitahidi kwa muda wote huu. Kwa mimi naamini kwamba mazingira sasa kidogo kidogo yanaanza kuboreka kupelekea democratic maturity. Wajibu ni sisi kama vyama kujiimarisha kitaasisi, kuwa na hoja za watu na kutengeneza mbadala wa uhakika ili wananchi hatimaye waweze kutuamini kama ambavyo walikuwa wameanza kutuamini huko nyuma, sababu ifikia mpaka wakati 40% ya kura za wabunge ni za vyama vya upinzani. Sasa turudi huko na hatimaye tupate majority ndani ya bunge, tuunde serikali, tuwe na rais, tuwe na waziri mkuu, tulete mabadiliko ambayo tunayataka katika nchi. Kipindi hiki cha kuwa kiongozi wa chama kwangu mimi ni kipindi cha ukomavu wa kiuongozi. Yaani nimekomazwa zaidi na majukumu ya kiuongozi. Kwa hiyo mara nyingi maamuzi yetu yamekuwa ni ya pamoja sana. Pamoja na kwamba nyakati nyingine unatia mguu chini hata vitu ambavyo watu wana doubt. Kwa mfano tulikuwa na mwaka 2020 tulimteua Mheshimiwa Membe kuwa mgombea wetu wa urais. Baadhi ya viongozi very senior kwenye chama waliweka mashaka na wakashauri, bana, mnaonaje bana tungemuunga mkono Lissu tu, hamna haja ya nini, tunapambana na Magufuli huyu alafu mnataka nini hivi. Tukasema lakini chama kinahitaji kukua, lazima tuwe na mgombea tuweze kukua. Lakini baadaye ndio mgombea yenyewe ikawa kama jinsi vile ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu ameshamchukua sasa, ametangulia mbele ya haki, hatuwezi kusema zaidi. Lakini tukajikuta katikati ya uchaguzi tunarudi kwenye lile wazo ambalo wengi walikuwa wamesema na tumuunge mkono mgombea ambaye anakubalika na watu zaidi. Kwa hiyo tukatangaza kumuunga mkono Lissu wakati mgombea wetu alikuwa kwenye ballot. Kwa hiyo labda hiyo inaweza ikawa ni moja ya jambo ambalo unaweza kusema hili labda la kujutia. Lakini mimi silijutii kwa sababu ilikuwa ni lazima tuamue. Majority ya wanachama wanataka lazima muwe na mgombea na mgombea yuko pale tayari kuwa. Kwa hiyo tulienda na yale maamuzi ya majority. Wale viongozi wengine ambao wana maono mapana hatukuwasikiliza, lakini wakawa proven kuwa right, wakaonekana sahihi, lakini hatujuti kwa sababu ilikuwa ni lazima tuamue. Lakini mwafaka ulipofika kwamba sasa tusiwachanganye wanachama wetu, wote wampigie kura Lissu, na wote wanachama wetu wakawa wametii hilo. Kwa hiyo labda hilo linaweza likaqualify katika hayo. Nyakati yangu mimi ya furaha sana ni March 19, 2019, siku ya Shusha Tanga. Na mwandishi mmoja kutoka chombo chenu aliniuliza hilo, manake alikuwepo siku ile kwenye ile Wakabidhi kadi kina Maalim, akasema sijawahi kukuona una furaha kama leo. Na nikamwambia ni kweli, leo nina furaha sana. Nilikuwa na miaka ya simanzi, nadhani nilikuwa naonekana, yani watu wakiniona, mbona Zitto ana hasira, mbona Zitto anaonekana hivi, mbona. Lakini siku ile I changed, I completely changed. That was nyakati ambayo nilikuwa na furaha sana katika muda wangu wa uongozi. Nyakati ambayo nilipata simanzi sana, ukiachana na msiba wa Maalim, ilikuwa ni mauaji ya uchaguzi wa mwaka 2020. Unajua sisi haisemwi, lakini unajua sisi ndio chama ambacho kilipoteza wanachama wengi zaidi 2020. Wanachama wetu 23 waliuawa siku ile ya kwanza ya kupiga kura, kwa sababu ya Zanzibar kulikuwa na zile kura mbili, na viongozi wetu wakapigwa na wengine kupotezwa. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini tuliweza kuenda na tukafanikiwa kuvuka, tukaingia kwenye Government of National Unity, tukampata Mazrui, tukamtibia ndugu Jussa na tukavuka. Lakini ilikuwa ni kipindi kigumu sana, ndio kipindi ambacho kila mtu alikuwa anakimbia, na ilikuwa inaonekana kwamba kukimbia ndio njia sahihi, na wenzangu walikuwa wananishawishi sana kukimbia. Mabalozi wa nchi nne, moja ya Amerika ya Kaskazini, tatu za Ulaya, waliniambia tuko tayari kukupa ukimbizi wa kisiasa. Ubalozi mmoja wakanipa visa ya miaka 5. Kaambia hali tulionayo na taarifa tulizonazo, uko kwenye danger, ondoka. Sasa una wanachama 23 wameuawa, una kiongozi mwandamizi, mjumbe wa kamati kuu na personal friend yuko hospitali kapigwa, una naibu katibu mkuu wa chama amepotea, hamjui yuko wapi. Halafu una mzee wa zaidi ya miaka 75, yeye wala hawazi kuondoka, yupo. Alafu wewe kijana wa miaka 44 ukimbie. So nikamwambia mimi haiwezekani. Sasa mimi nikiondoka namwacha huyo mzee hapa? Siwezi. Mimi siondoki. Tabaki. Na we went through the process, tukafanikiwa, na yeah, the rest is history. Lakini I think kwenye my career, katika muda wangu wa siasa, that was the toughest time. Very, very tough. Extremely tough. Na then baadaye immediately Maalim akatangulia mbele ya haki. Sasa kutangulia mbele ya haki kwa Maalim jambo moja, maana yake Waislamu tumefunzwa kwamba sisi wote njia yetu ni hiyo. Unasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, umemaliza. Ukienda zaidi unakufuru. Ndo dini imetufunza. Lakini the biggest challenge ilikuwa ni una siku 14 za kuziba nafasi ya Maalim kama makamu wa kwanza wa rais. Kwenye chama angalau katiba tuliweka vizuri na mwaka mzima kuziba nafasi ya mwenyekiti. Lakini una siku 14 za kuziba nafasi ya makamu wa kwanza. Na una watu senior kwenye chama, kila mtu anataka kuwa makamu wa kwanza. Na ni watu ambao mna chini ya miaka 24, miezi 24 tutoka mmekuwa pamoja. Kwa sababu watu wote hao ni watu wa Shusha Tanga, sio?
Hamjakaa sana, hamjajuana. Alafu senior wote sasa sisi ndio ambao ni warithi wa Maalim. Lakini wakati huo huo una maelekezo ambayo mimi nawaita wosia, lakini ilikuwa tu ni mjadala. Nimekaa na Maalim miezi miwili kabla hajafariki, mazungumza, namuuliza Maalim, sasa wewe mwanadamu, Mungu akuchukua hapa inakuwaje? Nani unadhani make hujatupa maelekezo? Sawa. Mungu akinichukua leo na watu wawili wafuateni. Mmoja akikataa mfuate mwingine, lakini wote hawawezi kukataa, mmoja atakubali. Sasa mimi nao mfukoni, lakini una watu kama wanne hivi kwenye chama, senior people hawakuwemo kabisa, walikuwa hata hawataki. Siwezi kuwataja. Kuna senior people kwenye chama wote wanataka. What do you do? Kwa hiyo inabidi uanze shato, kutana nao. Mi mpya, utamaduni wa kisiasa siujui, inabidi nipate ushauri, naenda nazungumza, zungumza, wapunguza mpaka wakabaki wawili. Kaingia kwenye chumba cha kikao, naambia mimi mzee aliniambia, wewe bwana unataka kuwa, lakini mzee alisema hawa. Sasa naomba umfuate huyu wa kwanza umuulize anakubali. Akikubali yeye ndo anakuwa. Na wewe mfuate huyu wa pili umuulize anakubali. Akikubali ndo anakuwa. Alafu baada ya masaa matatu tukutane tena. Wajumbe wa kamati ya uongozi ya chama. Nikamwambia senior sio. Basi narudi, yule wa kwanza akakubali. Akawa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.